Katika ulimwengu wa sanaa ya muziki unaokua kwa kasi, majukwaa ya kidijitali kama Apple Music, Spotify, Boomplay na YouTube yanaendelea kuwa chachu muhimu katika kuongeza umaarufu wa wasanii. Hata hivyo, nyuma ya picha hii inayong'aa kuna kivuli cha kimya kimya kinachofichwa na mbinu za udanganyifu zinazotumika kuongeza idadi ya views na streams kwa njia zisizo halali. Karibu tujuzane, ambapo tunaangazia jinsi wasanii wanavyotumia mbinu za kutilia shaka ili kuinua umaarufu wao kwenye majukwaa haya. Jina langu ni Saul Thoya na hii ni TSK Media KE. Ni nini maana ya streaming farm? Streaming farm ni mtindo wa kutumia teknolojia ya kisasa kwa kuunganisha vifaa vingi kama simu na kompyuta kwa kutumia bots na akaunti bandia. Lengo kuu la matumizi haya ni kuongeza idadi ya streams au views kwa nyimbo au albamu ili kuonyesha umaarufu mkubwa wa kazi hiyo ya sanaa kwa njia ya udanganyifu. Mtindo huu hutumika sana na wasanii, lebo, rekodi na kampuni za kusambaza muziki kwa matumaini ya kupata umaarufu wa haraka. Katika hali hii, msanii huwa analipa kiasi fulani cha pesa kwa kuongeza idadi ya wasikilizaji na watazamaji kwa muda mfupi. Streaming farm huchukuliwa kuwa ni mbinu za udanganyifu kwa sababu zinaweza kupotosha hali halisi ya umaarufu wa nyimbo au albamu. Kwa kutumia mbinu hizi, ni rahisi kwa msanii au lebo kupotosha picha ya ukweli wa idadi ya streams na views, jambo ambalo linaweza kudanganya watazamaji na wapenzi wa muziki kuhusu umaarufu wa kazi hiyo. Ingawa inaweza kuonekana kama njia ya haraka ya kufanikisha, matumizi haya mara nyingi huwa na athari mbaya kwa tasnia ya muziki na uaminifu wa majukwaa ya kidijitali. Wanamuziki kutoka sehemu mbalimbali za dunia wamewahi kushutumiwa kwa kutumia mbinu hii ili kuongeza idadi ya views au streams kwa nyimbo zao. Streaming farms mara nyingi zinapatikana katika nchi zilizo na teknolojia ya hali ya juu na mtandao wenye kasi kama Marekani, Kanada, China na pia Uingereza. Katika nchi hizi, upatikanaji wa vifaa vya kisasa na data ya haraka hurahisisha utumiaji wa mbinu hizi. Majukwaa ya kustream yanaendelea kuchukua hatua za kupambana na udanganyifu huu kwa kutumia algorithm na mifumo ya kugundua streams na views za bandia. Hii ni pamoja na kuondoa streams za bandia. Majukwaa haya yamebuni mifumo ya kutambua na kuondoa streams za bandia ili kuhakikisha kuwa takwimu za umaarufu zinaakisi hali halisi. Pia kuna kuhimiza ujenzi wa mashabiki halisi. Wasanii na lebo za muziki zinahimizwa kujenga na kuweka uhusiano wa kweli na mashabiki wao badala ya kutumia mbinu za udanganyifu na kuongeza idadi na streams na views. Katika enzi hii ya kidijitali, mbinu za kuongeza umaarufu wa nyimbo kwa kutumia streaming farms zimekuwa maarufu, lakini pia zimesababisha migogoro na maswali uhalali na uaminifu wa takwimu za muziki. Matumizi haya yana athari na kupotosha ukweli wa umaarufu wa msanii na kutoa picha isiyo sahihi kwa mashabiki na watazamaji. Ni muhimu kwa wasanii na lebo za muziki kuzingatia na kujenga umaarufu wa kweli kwa njia za halali ili kuhakikisha kuwa takwimu za streams na views zinaakisi hali halisi ya mafanikio yao. Jina langu ni Saul Thoya na hii ni TSK Media KE. Asante.